Mtazamaji, masomo kuhusu insha ya lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili, lugha ya ishara, chaguo la majibu, hisabati na elimu kuhusu dini yameibua ama yameibuka kuwa yaliyoandikisha matokeo bora zaidi kwenye matokeo ya mtihani wa mwaka 2020 wa darasa la 8 KCPE. Masomo hayo matano yameandikisha matokeo bora kwenye matokeo ya mtihani wa mwaka 2020 kwa kulinganisha na yale ya mwaka 2019. Lakini hata hivyo, masomo mengine matano ikiwa ni pamoja na somo la lugha ya Kiingereza, insha katika lugha ya Kiswahili, insha katika lugha ya ishara, sayansi na pia somo la masuala ya kijamii yaliandikisha matokeo duni kwenye mtihani huo mwaka 2020 kwa kulinganisha na matokeo ya mtihani wa mwaka wa 2019.
Serikali imesema kuna mengi ya kujivunia kutokana na matokeo hayo ya mtihani wa KCPE mwaka 2020, hususan kuimarika kwa matokeo ya watahiniwa binafsi katika masomo mbalimbali.
I'm happy to announce that 5 papers recorded an improvement in the performance of 2020 as compared to 2019.
Kuambatana na hayo ambayo yalitangazwa Alhamisi, watahiniwa walionyesha matokeo mema katika jumla ya masomo matano likiwemo somo la insha ya lugha ya Kiingereza, lugha ya Kiswahili, lugha ya ishara, chaguo la majibu, hisabati na elimu kuhusu dini. Masomo mengine matano ikiwa ni pamoja na somo la lugha la Kiingereza, insha katika lugha ya Kiswahili, insha katika lugha ya ishara, sayansi na pia somo la masuala ya kijamii yaliandikisha matokeo duni kwenye mtihani huo mwaka 2020 kwa kulinganisha na matokeo ya mtihani wa mwaka 2019. Kulinganishwa kwa matokeo kati ya wanafunzi wa jinsia zote mbili ni jambo ambalo limekuwepo.
In terms of gender, female candidates performed slightly better than their male counterparts in English, Kiswahili, and Kenya Sign Language. Male candidates performed slightly better than their female candidates in mathematics, science, social studies, and religious education.
Huku Magoha akisema kwamba mtihani wa KCPE mwaka 2020 uliendeshwa kwa kuzingatia taratibu bora zaidi na kila juhudi zilifanywa kwa kushirikisha wadau wote.